Vipaji zaidi ya 20 vya watoto vimeonyeshwa katika tamasha hili, wakiwemo waimbaji, wachezaji wa muziki, wachezaji wa mpira na hata wanaotengeneza vitu kwa njia ya mikono.
Nipate wapi sasa kunitetea, nilotegemea wote wameniumiza, na kwamba Mungu Baba wote nitetea.
Mratibu wa tamasha hili ambaye pia ni mtangazaji wa kipindi cha Watoto Shangwe, Joyce Kiango, ameelezea umuhimu wa kuendeleza vipaji vya watoto.
Tumekusanyika hapa sio tu kuwatia moyo bali pia kuthamini bidii zao na sapoti wanayopata kutoka kwa wazazi na walezi. Tunaamini jukwaa hili litafungua milango kwa kila mtoto wa Kitanzania mwenye kipaji kuonekana katika siku zijazo, na hii iwe chachu kwa wazazi, walezi wote kuendeleza talanta hizo.
Kipindi hiki kitarushwa na chaneli ya UTV kuanzia wiki ijayo na pia ni katika kuadhimisha sherehe za mwisho wa mwaka. Balqis Njuki, Azam News.
Atwende.